Especially on budgeting matters. Mike.
Good morning. Thank you so much, Fred. And with me here at Nakuru CBD at the Bunge la Mwananchi along Kenyatta Avenue, I'll also be engaging some of the residents here in Nakuru. They'll be telling me what are some of their views about the president trips overseas. Tukianza na wewe chairman, ukianza na jina lako, pengine utuelezee maoni yako ni gani kuhusiana na usafiri wa rais katika mataifa ya ughaibuni na mataifa mengine ya nje.
Mimi ndio mwenyekiti katika Kenyatta Avenue, Bunge la Wananchi. Naitwa Geoffrey Nyang'au. Neno la kwanza ningesema, kusema ukweli, rais ni kiongozi wa nchi yetu, na tulikuwa na tegemeo mingi kweli yeye usafiri nje, na kama mzazi ukisafiri nje au ukienda umetoka nyumbani umeenda sokoni, lazima ule mtoto umewacha nyumbani anategemea utarudi na kitu. Tangu aanze kwenda nje, wananchi wa Kenya matatizo ni yale yale, wanateseka, wanalala njaa, wanategemea mengi kutoka kwake. Kusema ukweli, shida siko Kenya. Kenya, shida ya Kenya inataka kiongozi ule ambao atasaidia hawa waanze waweze kuinuka kiuchumi.
Rais anasema akienda nje anatafuta wawekezaji. Tumeona wawekezaji ambao pia wameweza kushughulikia sekta mbalimbali. Kuna Talanta Stadium, Rironi Mau Summit na barabara nyingine nyingi tu ambazo pia zinaweza kujengwa. Pengine hayo si maendeleo?
Kwa kuona kwetu sisi kama wananchi wa Kenya, mambo ingine huwa ni history, mambo ingine inazungumzwa na hatuyaoni. Mwananchi wa kawaida hiyo imsaidii. Tunataka kiongozi ambao ule ambao ataenda nje awaletee kitu ambao rais alituambia pesa mfukoni. Sisi tunaongoja pesa mfukoni. Hiyo yote inafanywa ni history.
Asante, asante. Pengine wewe kama kijana wa taifa hili, safari za rais ambazo amekuwa akienda mataifa ya ughaibuni kutafuta wawekezaji zimekufaidi vipi?
Mi pande yangu mi ukweli, kwa majina ni Mohamed Ali.
Ukianza na majina.
Pande yangu mi haijanifaidi juu kama sahii mpaka sahii sina kazi. Nilimaliza form 4, sahii niko 2 years sijaipata kazi. Sasa hata Ruto bado akisafiri bado anatumia pesa za Kenya, umeona? Sio itakuwa tu ni shida juu bado anapeleka bado Kenya hasara.
Pengine maoni yako ni gani? Rais anafaa afanye nini?
Rais Kenya anafaa kufanya ni kama ni kusafiri asitumie pesa za serikali.
Atumie za nani? Rais ni mwajiriwa wa kwanza wa taifa hili.
Sasa unajua aje percent mingi pesa ya Kenya ndio inatumika, na hiyo bado ni pesa ya wananchi, unaona? Na hiyo ni tax bado. Na bado unaona tax aje bado sisi tunaumia. Sasa ningependelea tu atumie tu pesa zake.
Asante, asante. Ndege ya rais anasema kuwa imejaa mafuta kwa miezi 6 ijayo. Rais ataendelea kuwatafutia maendeleo nyinyi wa Kenya, mpende msipende. Maoni yako ni gani?
Kwa majina naitwa Douglas Renio. Haijafaidi mwananchi wa kawaida haswa. Ukiangalia bei ya mafuta imepanda, na yeye alisema pesa ya mwananchi, mwananchi wa kawaida atakuwa na maisha mazuri. Kitu ya kwanza afikirie, asikize mwananchi, asikize wananchi. Wananchi wanalia, maisha ni ghali. GNC ukiangalia watoto hawana kazi, elimu imedorora, eh? Elimu imedorora, hospitali hakuna dawa, tunaambiwa kata SHA, SHA haifanyi. Tutafanya nini ili rais atusikize sisi wa Kenya?
Maoni yako ni gani kwa rais? Unamshawishi afanye nini kwa muda ambao uliosalia madarakani kabla ya uchaguzi mkuu ambao utakuwa unaamua pengine hatima yake asalie ama aondoke?
Jambo la kwanza ni ajaribu kurudisha mafuta chini, manake mafuta ndiyo kila kitu, na Wakenya wanaumia, wengi hawana ajira, na ingekuwa vizuri asikize vile wananchi wanasema, manake wananchi ndio waliompa hiyo nafasi, na asiposikiza basi itaenda kivingine.
Thank Thank you so much. Fred, those are some of the residents here in Nakuru CBD along the Kenyatta Avenue. Chenye wanataka ni safari za rais ziweze kumfaidi mwananchi wa chini. All that, back to you.
Thank you so much, Mike Chalo, our reporter in Nakuru, and for getting us those opinions from the residents of that city, county, on this issue of the budget.